Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Hilda Newton anatupa updates za moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, masjara ndogo ya Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya 16 ambapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea kumdodosa mkuu wa gereza almaarufu kama Bwana Jela. Mheshimiwa Lissu anasema twende taratibu, hiki unachokileta mahakamani ni photocopy. Bwana Jela anasema ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza original unayo ofisini kwako? Bwana Jela anasema ndio. Bwana Lissu anamuuliza tena tarehe 29 na tarehe 30 Septemba mwaka 2025 kuna majina ya wageni kabla ya tarehe hizo, wapo wageni walionekana walikuja tarehe gani? Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena hawa watu wanne walikuja tarehe ngapi? Waambie majaji sasa. Bwana Jela anasema haionyeshi. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena wewe unajua sasa walikuja tarehe ngapi? Maana original unayo wewe. Bwana Jela anasema tarehe haionyeshi. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, katika hao watu wanne watu wa 10 ni nani? Bwana Jela anasema Paul Kisabo. Mheshimiwa Lissu anauliza alikuja kumuona nani? Bwana Jela anasema wewe hapo imeandikwa alikuja kuona wewe. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena soma tarehe 30 Septemba. Kwenye karatasi hiyo hiyo mtu wa kwanza ni Paul Kisabo. Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena tusiende mbali sana, tufafanulie jambo hapa. Kuna sehemu imeandikwa jina langu, ID namba, simu namba, utokapo mgeni na maoni ya OIC. Sasa hiyo OIC ni officer in charge, yani wewe hapo. Bwana Jela anasema ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena tarehe 30 mwezi wa 9 kwa jina la Kisabo aliandika A zamu, maana yake afisa wa zamu, na kuna mahali ameandika ADM, maana yake ni admission officer in charge, na kuna mahali ameandika IO, maana yake ni intelligence officer. Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anauliza tena na kuna sehemu ameandika legal, anamaanisha legal officer Stima. Bwana Jela anasema ni ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena hiyo sehemu ya maoni yako ni maelekezo yako kwa hawa niliowataja, wewe ni bosi? Bwana Jela anasema kila ofisi ana kazi yake, kila ofisa ana kazi yake, kwa hiyo ni maelekezo yangu kwao. Mheshimiwa Lissu anauliza kwa hiyo unakuwa umewapa amri? Bwana Jela anasema ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza nenda kwenye kielelezo cha supplemental namba 3, pia ni orodha ya mawakili waliokuja Ukonga. Nashon Nkungu lipo hapo ambaye ni mlalamikaji wa pili. Andrew Matthew Chima pia alikuja kuniona. Bwana Jela anasema ndio. Mheshimiwa Lissu anauliza tena je, Andrew Chima yupo kwenye orodha ile ya mawakili wangu niliyowaleta ile sapu ya kwanza? Bwana Jela anasema hayupo, naona nifafanue. Mheshimiwa Lissu anasema sitaki kufafanuliwa, sitaki utafafanuliwa na wa serikali. Haya, huko mwisho kabisa Kulwa Maduhu yupo au hayupo? Bwana Jela anasema yupo, namuona hapa. Mheshimiwa Lissu anasema na kule mwishoni kwenye maoni yako umesema aruhusiwe mwenye kibali. Maduhu hana kibali, yuko mbele simuoni, huko mbele simuoni. Bwana Jela anasema hayuko kwenye orodha ya mawakili wa mahabusu huyu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza waeleze majaji kama kuna sharti lolote la kisheria kwamba mfungwa yoyote mwenye wakili au wakili anapaswa kuwasilisha orodha ya mawakili wake kwa Bwana Jela.
Bwana Jela anasema halipo kisheria, lakini mfungwa ana haki ya kuchagua nani amtembelee. Mheshimiwa Lissu anauliza, nilichagua kuwa Kulwa William Maduhu na amekataliwa, umemkatalia? Bwana Jela anasema hakuwepo kwenye orodha. Mheshimiwa Lissu anauliza, Andrew Chima alikuja kuniona, yupo kwenye orodha gani? Bwana Jela anasema hayupo. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, sapu ya 5, twende sasa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2025, angalia kwenye Inter kuna Nation Nkul na Paul Kisabo. Bwana Jela anasema ndio, wanaonekana wote. Mheshimiwa Lissu anauliza, je, Victoria Mgonja alikuja kuniona? John Mhanjo aliandika kwenye maoni yako kuwa admin simamia mazungumzo hayo, admin simamia mazungumzo hayo, na mazungumzo hayo yalifanyika kwenye ofisi ya admin. Bwana Jela anasema sina kumbukumbu yalifanyika wapi. Mheshimiwa Lissu anauliza tena kwamba tangu juzi tulizungumza kuhusu mazungumzo ya mawakili yalifanyika wapi, hujaenda kutafuta? Mheshimiwa Lissu, Bwana Jela anasema sijui inaweza kuwa kwa mkuu wa gereza au admin. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, mazungumzo na Nation ulisema asimamiwe kwa makamu mkuu wa gereza na kuwataka wasimamizi wako wanne wasimamie. Bwana Jela anasema sahihi. Itaendelea posti ya 17. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata updates mpya ambazo tutakuwa tunaziachia hapa hapa KOA TV. Jina langu ndio KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Maoni yamekuwa ni mengi katika eneo la maoni. Moja kwa moja naingia katika eneo la maoni hapa. Katika eneo la maoni na wa kwanza anaitwa Free Tundulissu anasema tutapata kusikia mengi, lakini Semena anasema huu uozo uliopo kila idara ya serikali ukifanyiwa kazi utaondoa 60% ya matatizo tulionayo. Lakini MD anasema lakini mbona anamuuliza maswali mengi hivyo, au anavuta ili amshtukie kwenye counter attack. Lakini Athman anasema ningekuwa mkuu wa nchi leo ningemteua Lissu kuwa mwanasheria wa serikali. Lakini Bob anasema Tundu Antipas Lissu alipokuwa Kisutu alipata kuambia tukifika Pandora box tusilaumiane. Lakini Richard anasema kwani hana mbio bwana Jela? Lakini Zaga anasema aibu naona mimi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoka katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu ndio TV. Asante kwa pamoja nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.